Lesa hapo hapo, kama hujawahi kucheza leo unacheza. Aha, safi kabisa, safi kabisa. Amekwisha kufika. Asante sana. Aha. Basi wakati huu tunataka tufahamu nani anakwenda kumtoa bibi harusi Jacqueline Pasco Nyamhula ili aweze kuolewa na Hamis Omar Badi. Utasema jina lako na uhusiano ulionao na bibi harusi na kisha kutoa tamko rasmi la kumtoa Jacqueline. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ninaitwa Pastor William Nyamhula. Mimi ndio mzazi wa Jacqueline Pasco William Nyamhula. Ninamtoa binti yangu ambaye ni Jacqueline aweze kuolewa na Amos Badi.
Safi kabisa. Aha. Basi safari ianze sasa. Aha. Nenda sasa kamchukue. Aha. Furaha. Safi kabisa. Aha. Safari ianze sasa. Aha, safari inaanza. Hamis, mbona ulikwenda unacheza sasa hivi unapiga makofi? Sasa njooni, fuateni mziki huo. Tuendelee.
Jina la Bwana libarikiwe. Tuna Hamisi Omar Badi kutoka Arusha. Basi tusiwape nafasi nyingine ya kukaa, kwa sababu tuna mambo mawili ya baraka yote. Simama bibi harusi, simama, simama, simama. Na kanisa zima tusimame. Ndio, hatuna muda wa kupoteza, tunaenda moja kwa moja kwenye kusudio. Niliwahi kufunga harusi ya Pasco William na Rehema Kalukwa. Sasa hawa vijana hawazeeki, hawachakai. Ukimwona Pasco na mke wake utafikiri ni wadogo zake Jacqueline. Nimesema basi Mungu umeniweka, nitaifunga na harusi ya mjukuu wangu leo. Haleluya! Na anasimamia Samuel na Esther, nilifunga harusi zao, wajukuu zangu pia hawa. Kwa hiyo mnajikumbusha. Haya, mtakuwa mnanikumbusha nikisahau, na tunasaidiana. Nakumbuka nilivyofunga ya kwenu. Unanongoneza hapo babu. Katika Biblia takatifu, kitabu kile cha Waefeso mlango wa 4 Kuanzia kifungu kile cha 22 tunasoma maandiko haya. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kama au sawa na kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao watii waume zao katika kila jambo. Biblia haijaacha kuweka wazi majukumu katika ndoa. Hakuna mahali mwanamke utasema sijui, sielewi. Hayo ni sehemu muhimu ya majukumu ya mwanamke ili ndoa iwe tamu, ndoa iwe nzuri, ndoa iwe ya furaha, ndoa iwe ya baraka na ndoa iwe ya kudumu. Na chini yake mstari ule wa 28, 25, Biblia inasema majukumu ya mwanaume. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kuliletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi lolote katika kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Vivyo hivyo imewapasa waume kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe, kama miili yao wenyewe. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe, maana hakuna mtu anayeuchukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa, kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hii au siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe. Naomba wote tukae, wote. Nisingalipenda kutumia muda mwingi sana kuzungumzia mambo yanayohusu ndoa, kwa sababu tuna semina na asubuhi tumekula tumekunywa. Lakini ndugu yangu Hamis Omar Badi, unaingia kwenye mkataba mzito, na kuna watu wanaokuona hapa wengi tu. Hebu angalia kisogoni kwako kule mpaka kule, angalia mbele kule kule, huko juu, wote wamekuja hapa wanashuhudia mkataba wako muhimu wa ndoa na saini zako na viapo vyako. Hili sio jambo dogo hata kidogo. Ni jambo la kutilia manani, ni jambo la kukumbuka. Kama unavyoangalia kiganja chako, ukisahau hakikupotei, ukinyimi wajibu wake, ndivyo unavyopasa kukumbuka swala la ndoa na mkeo. Ukikaa kama Biblia inavyokaa hii, na kuambia utakuwa na paradiso ndogo hapa duniani. Tatizo ambalo limetokea, tumekuwa na kizazi cha uasi. Wazazi wetu, baba yangu mimi na waliokwenda nyuma huko, waliishi maisha ya vurugu sana. Wakristo lakini ambao hawakujua hata Ukristo wa kweli, lakini waliweza kuchukuliana na wake zao hivyo hivyo.
Na wake wakawavumilia waume zao, wakachukuliana hivyo hivyo. Wamezaa watoto, wamekuwa na wajukuu, wengine wamekuwa na vitukuu, wengine wamekuwa na vilembwe. Hutakuta ndoa za zamani zikivunjika vunjika kishenzi na kipumbavu kama zilivyo ndoa za wasomi wanawake na wanaume wa leo. Leo ndoa imekuwa kama kutema mate. Umevunjika. Imevunjika. Mtu anaoa anagharimiwa hapa mapesa mengi, mazawadi, wengine wanapewa mpaka magari. Lakini miezi 3, miezi 4 hakuna ndoa. Ni upumbavu ulioje wa kizazi kilichosoma leo. Upuzi kabisa. Nimekaa kwenye kesi moja ya ndoa mimi, mbaya sana. Mbaya. Na niligharimia. Nikatafuta watu wa kusuluhisha, nikanunua tiketi za ndege. Lakini sijaona mwanamke mpumbavu kama yule. Na alisema maneno ya aibu ambayo mimi nilipandwa na ugonjwa wa moyo. Nikakimbia nikaenda chumbani. Nesi akaniletea dawa za kushusha pressure. Alitamka maneno mabaya. Sijawahi kuona mwanamke kijana mdogo anaweza kutamka, kusubutu kusema uchafu mkubwa mbele za wakwe zake na mbele za baba yake mzazi na mama yake na ndugu zake wa kuzaliwa kama yule. Ndoa inakuwa haina maana. Dada, mjukuu wangu, utaratibu ni huu hapa. Unaolewa na Bwana atakaye kumiliki toka kichwani mpaka uwani. Kama ulikaa kitchen party ya wale makungu, kungwe sijui makungwe sijui nani, wale wanawake wapumbavu kabisa wale. Nilimsikia mmoja na kwenda kumchukua mke wangu, alikuwa kwenye kitchen party. Sasa nikakuta haijamalizika, nikakuta kungu mmoja mwanamke anaongea. Siku hizi wanatuambia tuvumilie waume zetu, wanatuambia eti wao ni vichwa. Vichwa kitu gani? Umesoma naye amesoma, una kazi naye ana kazi, kila mtu ashike njia yake, mambo yakienda vibaya. Nikatamani niingie nimchape makofi yule mwanamke. Bahati mbaya wengine mnalishwa matango mwitu, pumbavu sana, pumbavu kweli. Mwanamke ndani ni kama sisi kanisa tunavyomtii Bwana Yesu. Sema amina nikusikie. Tunavyomnyenyekea Bwana Yesu, tunavyomhudumia, tunavyomtumikia Bwana Yesu. Na mwanamume ndani ni kama Bwana Yesu alivyojitoa kwa ajili yetu, alivyoumia kwa ajili yetu, alivyoteseka kwa ajili yetu, alivyotupenda kupita maelezo. Akachukua miili yetu na maisha yetu akatuficha kwenye viganja vyake vya makovu na kwenye mbavu zake ambazo zilipigwa mkuki. Akaenda kaburini kwa ajili yetu, yeye ambaye hakupaswa kuonja mauti, lakini kwa ajili yako na kwa ajili yangu akaonja mauti, akafa na akafa fe kabisa. Sio mwizi wa mbao kama wanavyosema wajinga wengine. Alikuwa Bwana Yesu mwana wa Mungu, alikufa. Inabidi umfie huyu mdada, unasikia? Alafu wewe mjanja sana. We dada, umemtoa wapi mwanaume kama Msomali huyu? Kama Mwarabu? Mjukuu anajua kuona huyu. Unajua kuna Waarabu wengine hawao weupe pe kama wazungu, wanakuwa Waarabu weusi weusi. Bwana Hamis Omar, Mwarabu wewe? Leo nafunga ndoa Mwarabu rafiki zanguni eh? Mwezi kunipongeza mimi hapa. Na ili baba liliozaa Mwarabu hapa kazi kubwa. Mzee mwa. Ni mama, nafikiri mama kaambukiza Uarabu mwingi huko. Jacqueline mwenyewe naye kama vile ametoka kule upande ule wa Kagame. Kagame anasema mimi Rwanda wanawake wote ni warembo. Kagame, rais wa Rwanda, anasema wanawake wote ukija Rwanda wanawake wote ni warembo. Ndivyo kamekaa kajukuu kangu haka. Bwana we hongera mwa. Umepata. Mtunzane, mlindane, mheshimiane, mchukuliane. Huu pumbavu huko duniani achaneni nao. Ishikeni Biblia. Na mtakuwa na ndoa ya maisha marefu kuliko hata ya Pasco. Utafurahia ndoa wewe kuliko hata Rehema mama yako, kama utashika hiki kitabu. Sema amina babu.
Simameni.